Wakenya wametakiwa kutolegeza kamba licha ya idadi ya maambukizi ya korona kuonekana kushuka katika siku za hivi karibuni. Rais amezungumza haya huku shirika la afya duniani WHO pia likitoa onyo kuwa mambo bado kwa Wakenya kuendelea kujiachilia.
Kwa zaidi ya wiki moja sasa, maambukizi mapya ya ugonjwa wa COVID-19 yameendelea kushuka na kuwapa Wakenya wengi imani kuwa huenda hali ya kawaida ikarejelewa karibuni. Katika saa 24 zilizopita, watu 144 wakithibitishwa kuambukizwa huku wengine 205 wakiruhusiwa kwenda nyumbani baada ya kupata nafuu. Hata hivyo, makali ya ugonjwa huu yakisababisha vifo vitatu. Na hii leo Rais Kenyatta aliyehudhuria kongamano lililojumuisha baraza la magavana na washikadau wengine kujadili hali ya korona nchini miezi 6 tangu kisa cha kwanza kuripotiwa, akionya Wakenya dhidi ya kulegeza kamba, kwani hali huenda ikadorora zaidi.
In the middle of this crisis, the curve is beginning to flatten. However, we must not celebrate this happy moment too soon, but rather celebrate it with a great deal of caution.
Rais akitaka wanasayansi na wataalamu kufanya uchunguzi zaidi kubaini endapo hali ya kawaida itarejelewa, basi maambukizi hayataongezeka na kusababisha mkasa.
Although the curve, as I said, is beginning to flatten, could it surprise us by taking an upward surge at this inflection point?
Haya kijiri huku mjadala wa ni lini shule zinafaa kufunguliwa ukiendelea kuchacha. Hata hivyo, waziri wa elimu Profesa George Magoha akisema rasilimali nyingi zitahitajika kuandaa madarasa na kununua maski, akisisitiza kuwa kibarua cha kubaini ni lini hili litafanyika liko mikononi mwa Rais Kenyatta. Hata hivyo, shirika la afya duniani kupitia taarifa kwa vyombo vya habari likitia dosari dhana kuhusu upungufu wa maambukizi mapya ya korona. Taarifa hiyo ikisema kuwa taifa limekuwa likiwapima watu wachache, shughuli ya kuwasaka waliotangamana na wanaothibitishwa kuambukizwa ugonjwa wa korona ilikuwa imelegezwa na kuwa baadhi ya maabara katika kaunti hazikuwa na vifaa vya kupima na kemikali za kubaini maambukizi. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, Nairobi.